Kwa kweli nampenda sana Bishop John. Ni mtu ambaye yani Mungu amempatia roho kubwa sana. Ni mtu ambaye ukilia analia na wewe. So kwa kweli yani ninajivunia na ninazidi kumwomba Mungu angenyanyua watu ulimwengu mzima wakapatikana kama Bishop John, watu hata watano tu, ulimwengu huu ungekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa kweli mimi nazidi kukuombea miaka mingi sana Bishop John. Mungu akupe uzima, maana wewe ni mwanaume ambaye unatatua matatizo ya watu. Kama leo tusingeweza kusherekea kula chakula kama hiki, lakini kwa sababu ya ukarimu, kwa sababu ya upendo, upendo ambayo yani Yesu alisema muwafikieni wanaolia mlie nao. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Mimi nakupenda sana na moyo wangu wote na watoto wote. Tunakupenda Bishop, ubarikiwe. Asante kwa kutufanyia sherehe nzuri. Mimi niko hapa na kuangalia.
Wacha tuanze. Wacha tuanze. We want to start with welcome you all members and our director of Good Samaritan Foundation in this orphanage. Then also we have to welcome our CEO of Good Samaritan, Missionary Jean de Dieu Bizinde, and Vice President Solange Mutesi. So we are here, as you see, we are here in our orphanage. We have lost our child called Emmanuel Bok. Kwa hiyo tungetaka tuwapee na pongezi tukisema poleni sana kwa kupoteza mtoto wetu, ingawaje jukumu bado ni mingi na challenges ni mingi, changamoto za hii dunia ni mingi, lakini tunaamini Mungu ya kwamba ataendelea kutusaidia na kutuhimiza katika safari hii. So kwa hiyo tulikuja hapa kama Good Samaritan kama vile kawaida kwa kuwasaidia, kwa kuwavisit na kuwapea pole, lakini na kuangalia vile tunaweza peana support kidogo. Najua saa hii bado hatujaenda mazishi, so kutabidi gari, kutabidi transport na kitu kadhaa.
Tubahaye ikaze bakunzi ba Good Samaritan TV. Nk'uko mubibona rero kuri uyu munsi kandi twaje mu kigo cyacu cy'abana b'imfubyi cyangwa se abana bagiye batabwa ku muhanda. Nk'uko mubibona kandi turi kumwe n'umumama hano, turi kumwe kandi n'umupapa. Reka dutangire batwibwira, batubwira ni kuri uyu munsi igikorwa nyamukuru ni ikihe, batubwire uko bimeze kuri uyu munsi. Ni karibu.
Thank you, our journalists. As you see here, we are in Good Samaritan TV. In my right, tuko na mama anaweza jipresent kidogo, alafu kwa majina mimi I'm called Elias Shaka, in charge of project manager of Good Samaritan Foundation African Mission. Then we are here in a Good Samaritan's Orphanage. So I want to welcome my director of this center, supported by Good Samaritan, so she can present. Then they have something to tell us. Thank you.
Okay, siku ya leo pia kwa majina vile mnajua naitwa Rose Boke na nashukuru sana Good Samaritan kufika hapa. Naelewa Bishop amewatuma. Kwa kweli ni siku ambayo nikiwatazama naona ni furaha, japo ni huzuni, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuondokewa na mtoto wetu. Siwezi nikasema eti ni mtoto wa Children's Home ameondoka, hapana. Huyu ni mtoto wangu Emmanuel Boke. Kwa kweli siku ambayo tulimpokea ni siku ambayo alikuwa na siku moja. Nimemzoea mtoto, nimemnyonyesha pia na kumwogesha, alafu ghafla unasikia mtoto amekuacha, ni uchungu. Kwa kweli sikutegemea, lakini tunamshukuru Mungu. Kazi ya Mungu haikosolewi, na namshukuru sana vile vile Bishop John kwa msaada ametusaidia kwa kweli. Hatujalipa bili za hospitalini, ameweza kutuma msaada wake. Mungu azidi kukubariki, na bado tunaendelea kuangalia vile tutapokea misaada tuweze kumsaidia ili tuweze kumzika. Mungu akituwezesha tutamzika siku ya Jumamosi.
Thank you, Madam Rose. We ni director mzuri kwa kuwa uma manage hii orphanage, ingawaje ni orphanage ya Good Samaritan wana support kwa kila kitu, but we know the bills iko juu sana na mahitaji ni mingi. Kama saa hii tunajua bado hamujazika, so saa hii emergency, sijue hiyo kitu yenye inaweza takikana. As you said, the bishop already ametuma hiyo support yake, but we have the audience wenye wanatufuatilia kwa mtandao au wengine the sponsors, the partners. Sijue kuna kile ambacho unaweza fikiria labda wasapoti kuhusu hii mambo imetokezea kwa kupoteza mtoto wetu Boke, na ni mzuri watu wakiwa na shida lazima wasaidiane kwa kila kitu. So sijue ni kitu gani saa hii unaweza omba ama unaweza ambia watu ili tusaidiane kwa hii shida ambayo imetokezea.
Okay, asante. Okay, msaada ambaye ningeweza kuhitaji kwa kweli, kama vile mnavyojua, God's Family Rescue Center inasapotiwa na Good Samaritan na Bishop John. Mtu mmoja hawezi, mahitaji ni mengi. Kama sasa hivi bado tunahitaji kukilia bili za hospitalini, Tunahitaji transport, tunahitaji halo ya tunahitaji, mahitaji ni mengi kwa kweli. So mimi ninajua kwamba wale wote mnaomsaidia Bishop, mkimfikishia msaada umetufikia kwa kweli, na Mungu azidi kuwabariki na ninashukuru. Asante.
Thank you, Madam Rose. Kwa kukamilisha, wacha tuseme asante, tushukuru kwa kila yeyote ambaye amejitolea kwa kufika hapa mahali hapa kwa hii orphanage hapa Donholm, kwa visit, tukiwapea pole sana kwa kupoteza mtoto wetu. Ni mtoto wa maana, alikuwa ni mtoto wa maana, angekuwa responsible kwa kila kitu yoyote ambayo angefanya. So kwa hiyo wacha tushukuru our CEO Bishop John. Tume receive support yake na tumeshukuru sana. So kwa hiyo wacha tuambie kila yeyote ambaye anatufuatilia kwa mtandao hii ya Good Samaritan TV, tukisema we need your support everywhere you are, tungetaka tusaidiane sana sana kwa kuwa tumelost mtoto yetu ambaye tutazika next week. So mkuje tuende, mkuje tusaidiane kwa kila kitu. So kwa kukamilisha, sijue kuna message, kuna kile ambacho unafikiria unaweza peana kama message, tunaweza kupea nafasi tukiconclude.
Ningependa kumshukuru sana Bishop John. Mungu azidi kukubariki. Kwa kweli umetushikilia sana. Hii kazi sio ya mtu mmoja, ni kazi ya watu wote, na namshukuru Mungu jinsi anavyokutumia. Umekuwa mfano mwema, na ningeomba Mungu azidi kuwagusa pia watu. Kwa kweli wafate mfano wako. We ni mtu unayesikia kilio cha mtu na unamfikia hapo na hapo. Umekuwa msaada mkubwa kwa hii home. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukufungulia njia za kupata hata watu ambao wanakushikilia kwa kutusaidia. Asante sana, mbarikiwe.
Yes.